Yuko mfanyabiashara kwenye mkoa huu, yeye ni dalali wa pembejeo, na yeye tayari anazo pembejeo, na kwa taarifa ni pembejeo feki. Anawashawishi wananchi kwamba pembejeo za serikali zimechelewa na nini na nini na nini na nini, tutawauzia pembejeo kwa bei hafifu na nini na nini, msichukue pembejeo za serikali, ngojeni tuwaletee pembejeo hizi ambazo zimesha expire kwa taarifa zilizopo, lakini pia hazina sifa za kuhimili. Lakini cha kusikitisha na cha kustaajabisha, hata hao madalali wake wanakamatwa, wanawekwa ndani, baada ya muda wanatoka nje. Na bahati mbaya sana wengine madiwani wetu wanashiriki kwenye huo mchezo. Halafu mnatupigia simu, oh, kiongozi diwani kakamatwa. Akamatwe tu aende huko, kwa sababu hawezi kuhujumu nchi yake. Alafu sisi viongozi wa sisi tukawe vinara kwa sababu ametenda makosa, sisi hicho jambo hatufanyi. Na bahati mbaya sana mfanyabiashara huyo anatumia jina la Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba eti hiyo ni mali ya waziri mkuu na yeye amepewa uwakala na waziri mkuu. Vyombo vya ulinzi na usalama, huyo mtu bado yupo tu mtaani. Kweli kweli, huyo mtu bado yupo tu mtaani, si kwa sababu ana nguvu ya fedha, sijui kwa kweli. Na bahati nzuri mimi nilipopata na nikapata ushahidi, nilimtafuta Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye hili hapana. Akaniambia mimi kwenye hilo mwenezi, huyo mtu aje athibitishe pala popote. Sijawahi kufanya biashara ya pembejeo, si Mtwara, sio sehemu yoyote, sihusiki na hilo jambo. Na mimi nashangaa hata vyombo vya ulinzi na usalama havijamtia mkononi bado. Newala kwa mambo hayo yanafanyika, na anasambaa tu, Newala mambo ndani ya mkoa huu wa Mtwara mambo hayo yanafanyika, na mtu yupo anatizama.